Siku leo katika kipengele hiki cha Ndani ya Bongo niko tofauti kabisa na Art and Talent Show nayo imeweza kuangalia upande mwingine kabisa. Uko nami mtangazaji wako Consolata Florence katika kukupa yale yanayoendelea katika kipengele hiki cha Ndani ya Bongo. Siku leo katika Ndani ya Bongo nitakuwa niko na mwinjilisti, naye ameweza kuja hapa kwa ajili ya kuweza kutupa yale yanayoendelea katika mambo ya sanaa na vipaji.
Nashukuru sana kwa ukaribisho huu na nashukuru na najisikia furaha na amani kuwepo mahali hapa.
Mtazamaji, umeweza kuamini kile kitu ambacho nilichokwambia siku ya leo niko na mwinjilisti. Kama mkawa kula kuweza kusikia ni vitu gani vya tofauti mwinjilisti huyu alichoweza kutuletea hapa katika kipindi hiki cha Art and Talent Show. Naomba uweze kututambulisha, utuelezee kwa ufupi, utuelezee kuhusu wewe kwa ufupi tu kidogo, ili hata wanaotizama kipindi hiki waweze kujua machache kupitia wewe.
Kifupi, mimi naitwa Boaz John Lekako. Ni kweli ni mwinjilisti na pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, katika miaka iliyopita, lakini sasa hivi ni wilaya ya Buhigwe. Kwa hiyo kiufupi ni hayo ndugu mtangazaji.
Na umeanza lini kufanya hii kazi ya nyimbo hizi za Injili?
Huduma ya uimbaji nilianza tangu mwaka 2008. Nilianza nikiwa niko hapa hapa Dar es Salaam na mpaka sasa hivi naendelea kusonga mbele.
Okay. Na ni mafanikio gani ambayo uliweza kuyapata kupitia huduma hiyo ambayo unayoitoa?
Mafanikio ambayo nimeweza kuyapata, cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunipa afya njema kama hivi unavyoniona ndugu mtangazaji. Kwa hiyo yapo mafanikio mengi ambayo nimeweza kuyapata, lakini niseme kikubwa ni uzima ambao nilionao, lakini pia nashukuru kwa sababu kupitia huduma hii kwamba nimepata mafanikio ya watu sasa kunifahamu zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafikiria.
Job anaitwa Boaz na umeweza kusikia machache kuhusiana na yeye. Lakini kuna kitu nahitaji atuambie Boaz. Unajua Boaz, siku ya leo umeweza kuingia katika kipindi cha Art and Talent Show.
Ndiyo tayari najua.
Okay. Na kipindi cha Art and Talent Show kinahusiana na masuala ya sanaa na vipaji kwa ujumla. Je, wewe hiki kitu unachokifanya uimbaji wa nyimbo za Injili ni sanaa au ni kitu gani?
Ndugu mtangazaji, kitu ambacho napenda kuwaambia watazamaji pia wa kipindi hiki kwamba waelewe kwamba mimi sifanyi kama sanaa. Hapana, isipokuwa hii ni huduma ambayo nimepewa na Mungu. Kwa hiyo nafanya kama huduma, maana yake inawahudumia watu kupitia hii huduma nilionayo ambayo Mungu ameweka ndani yangu.
Okay. Safi kabisa. Kwa maono yake yeye au kwa mtazamo wake yeye, mwinjilisti Boaz ameweza kutuelezea kwamba yeye anatoa huduma na afanyi sanaa, achukulii kama sanaa, lakini na imani kabisa kitu anachokifanya ni sanaa. Tukija katika upande wa hii huduma ambayo unaofanya, tayari umeshaweza kupata mialiko yoyote kwenye makongamano yoyote kuweza kufanya huduma hii, kuitoa huduma hii kwa jamii ama kwa watu wanaokuzunguka?
Ni kweli huduma nafanya na kikubwa kwanza niseme kwamba hata mahali ninapoabudu kwamba washirika wa kanisani wanaifurahia sana huduma yangu na wanajisikia kubarikiwa. Lakini pia hata ninapotoka nje na kanisani mahali ninapoabudu nimekuwa nikiona watu jinsi wanavyoipokea vizuri huduma yangu na kubarikiwa nayo.
Na imani umeshai kupewa mwaliko kwenye makongamano na umeshatoa huduma.
Ndio.
Je, wale watu ambao unaowapa ile huduma wana miitiko gani au wana mapokezi gani juu ya huduma ambayo wewe unaoitoa?
Kikubwa huwa nawaambia watu kila mahali ninapokuwa nakifanya huduma, najaribu kuwaeleza watu ukweli kwamba hii ni huduma nilionayo ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo wasichukulie tu kama burudani, isipokuwa wachukue kitu kingine cha tofauti kwamba Mungu anawahudumia. Kwa hiyo nimekuwa nikiona watu kwamba ninapokuwa tayari nimeshawaeleza, basi ninapoimba watu wanakuwa wako makini kusikiliza ule ujumbe, lakini pia kufanyia kazi.
Gani ambazo waga unazitumia kuweza kupata maneno matamu ya kwenye nyimbo zako unazozitunga za Injili?
Kikubwa kwanza nasoma Biblia. Lazima nisome Biblia kwa sababu ndio msingi wa imani yangu. Lakini pia lazima nipate muda wa kukaa na kutulia kwa ajili ya kumwomba Mungu na kumwabudu ili apate kunipa vitu vizuri vitakavyowafaa watu wengine pia.
Okay, asante sana Mr. Boaz, Mwinjilisti Boaz, kwa maneno yako mazuri na yenye kushawishi. Mimi binafsi kanishawishi nusu, ila bado nusu nataka atimize kilo 1 hapa leo ili mradi tuweze kwenda sawa kabisa. Nakupa fursa hii ili uweze kutupa laza hata wanaotizama nao waweze kuamini kwamba ni kweli Mwinjilisti Boaz ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nahitaji kusikia sauti yako ukiimba ili uweze kunishawishi na mimi hapa mtangazaji wenu Consolata Florence nikiungana na watazamaji wangu wanaotizama kipindi hiki.
Nyimbo nina albamu ambayo ina nyimbo 8, na ikiwa imebebwa na wimbo unaoitwa Kamba Zimeachilia. Lakini pamoja na hayo, kwa mtazamaji wa kipindi hiki pamoja na wewe mtangazaji, naomba tu kwamba nisiimbe huo wimbo ambao wa Kamba Zimeachilia, lakini nitaimba wimbo unasema, ni wimbo wa pili baada ya wimbo wa albamu unasema Baba wa wote wenye mwili naomba usinipite. Lakini sitaimba hiyo kwa sababu ni chorus. Kwa hiyo nitaimba verse yake ambayo inaanza inasema, umesema katika neno lako, wewe ndiwe baba yetu, tena umeuliza swali, ni jambo gani la kukushinda Bwana? Umesema katika neno lako, wewe ndiwe baba yetu, tena umeuliza swali, ni jambo gani la kukushinda Bwana? Ona ninavyoteseka, ona ninavyoumizwa, ni kweli nimesikia mengi yaliyosemwa kuhusu maisha yangu.
Asante sana, asante sana Mwinjilisti Boaz, kwa kweli unahitaji sifa za kipekee. Sauti yako ni nzuri na unajua kuimba na maneno yako ni mazuri. Na imani nilikuwa sijakosea kusema kwamba ni kipi unachokitumia kuweza kukupatia maneno mazuri katika nyimbo zako, na ukanijibu kiufasaha kabisa kwamba ni Biblia. Kweli Biblia haidanganyi. Okay. Mwinjilisti Boaz alizungumzia kuhusiana na swala zima la CD. Hapa nilipokaa kwenye mkono wangu na imani umeweza kuona kuna CD hii hapa ambayo humu ndo kuna nyimbo zake. Ni CD ambayo ilobeba albamu zake, si ndio? Ya, kuna nyimbo zake 8 kama alivyoweza kutuambia. Kuna nyimbo 8, sitaweza kuzitaja, nitamwachia fursa hiyo yeye mwenyewe ataweza kuzitambulisha na kuzielezea kwa kina zaidi. Hebu tuambie unaizungumziaje hii CD?
DVD ni DVD ya kuona. Kitu ambacho napenda kuzungumza na mtazamaji wa kipindi hiki ni kwamba kupitia DVD hii na ujumbe ambao Mungu alinipa nikaimba, lakini pia nikafika hatua ya kushuti video kama hii. Nilishuti ili pia iweze kumhudumia kila atakayetazama na kusikiliza ujumbe uliomo katika DVD hii. Kwa hiyo natumaini kwamba kwa mtazamaji ambaye ataipata DVD hii mahali popote pale, itambariki na itagusa moyo wake sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anapenda na kusudia.
Okay, safi kabisa. Na kipindi ulivyokuwa unarekodi hizi nyimbo zako, ulirekodi kwenye production gani?
Nimetumia studio tatu, ambayo moja ni studio ya ambayo producer maarufu kama Ayubu, sasa hivi anapatikana pale Mwenge, lakini pia nyingine ilikuwa ni JB Production, anaitwa Baraka. Lakini nyingine nitumia studio ya Boni Mwaitege, huyu mwimbaji na wa nyimbo za Injili pia, nilirekodi pia kwake nyumbani kwake, ana studio nyumbani kwake.
Safi kabisa. Na imani Boni Mwaitege atakuwepo ni mmoja kati ya wainjilisti ambao waga wanakuvutia sana.
Ni kweli Boni Mwaitege ni mwimbaji na sasa hivi ni mchungaji na ni miongoni mwa watu ambao ninapenda pia huduma zao jinsi zilivyo.
Sasa hapa nimepata picha kidogo, maana Boni Mwaitege kaanzia huko huko, sasa hivi ameenda kuwa mchungaji. Na wewe unaelekea hizo nyayo za kwenda kuwa mchungaji, kwa tutegemee kupata upako kutoka kwako.
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Uchungaji ni wito. Sasa mimi sina wito wa uchungaji.
Lakini kama umepata wito wa kuimba na kuweza kutoa hiyo huduma, kwa nini Ushindi.
Naamini kila kitu kinawezekana, lakini kwa sababu ni wito, pengine Mungu atakaponiita kwa ajili ya kuchunga kanisa nitakubali, lakini kwa sasa bado sina huo wito.
Yeah.
Nina wito wa kuhubiri Injili katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Okay, mtazamaji, huyo ndo mwinjilisti Boaz, na hapa nimeshika DVD yake inayoonyesha ndani ya DVD hii. Ukiweza kuipata utaweza kuangalia kuna video zake ambazo za nyimbo zake 8 ambazo alizoweza kuzifanyia kazi na kuweza kugundua kwamba ni kipaji gani ama ni ubunifu gani aliokopo nao katika swala zima la kuweza kuboresha kazi zake ama huduma yake hii anayoifanya na kuitoa katika jamii yetu inayotuzunguka. Nikija hapa katika hii DVD yako naona kuna nyimbo zina majina kidogo ambayo kidogo mimi binafsi yananitatiza. Kuna hii nyimbo namba 7 imeandikwa Uruwera. Inamaanisha nini?
Hiyo nyimbo Uruwera ni nyimbo ambayo nimeimba katika lugha ya kwetu ya Kigoma.
Aha.
Na maana yake Uruwera inamaanisha ni mtakatifu. Hapo namwambia Mungu, namwimbia Mungu kwamba yeye ni mtakatifu.
Hebu tupe kidogo.
Uruwera ewe mana, Uruwera wambaye ubwera, Uruwera ewe mana, Uruwera mana wewe wambaye ubwera.
Mwili wangu unasisimka sisimuka na imani Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Je, kipindi unavyotengeneza hizi nyimbo unakuwaga na mtu ambaye anayekushauri au kukuongoza au unakuwaga wewe mwenyewe peke yako mpaka unatimiza nyimbo nzima unaimaliza?
Ni kweli kila kitu kinahitaji ushauri na mawazo ya watu, lakini binafsi katika huduma yangu kwamba napenda kwanza kumsikiliza Mungu anataka nifanye nini na niwapelekee nini watu kabla sijaenda kwa watu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amenishauri, na uhakika kabisa kwamba Mungu anapokuwa amenielekeza kufanya kitu fulani, na uhakika kabisa kwamba hayo ndiyo mahitaji na matakwa ya Mungu kwa ajili ya watu wake, kwa sababu Mungu ndo anayejua mioyo ya watu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anafahamu moyo wa mtu kwamba unataka nini.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nje na ushauri ambao naweza nikaupata, labda naweza nikapata ushauri kwamba hii nyimbo niweke wapi, hii niweke wapi, nipangilieje. Naweza nikapata ushauri wa namna hiyo pia kwa watu wengine.
Okay, safi kabisa.
Yeah.
Mwinjilisti Boaz, hebu tuambie malengo yako haswa wewe ni yapi?
Malengo yangu hasa ni kufikisha ujumbe ambao ni neno la Mungu kwa watu, na kupitia hizi nyimbo pia ambazo nimeimba mahali hapa, na nimesema kwamba mimi ni mwinjilisti na ni kweli ni mwinjilisti. Nimekuwa nikihubiri nje na kuimba, japokuwa hata uimbaji ni kuhubiri pia na kufikisha ujumbe, lakini naamini kwamba ujumbe huo unafika kwa namna tofauti tofauti. Malengo yangu makubwa ni kwamba watu wabarikiwe na kuinuliwa na kuokolewa kupitia huduma niliyo nayo ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Lakini pia pamoja na hayo, nipo na programu ya uzinduzi. Ninatarajia kuzindua sasa hii video rasmi nataka kuizindua rasmi ili niweze kuingiza pia sokoni.
Oh, na imani kabisa watazamaji, hicho kitu sio cha kukosa. Hapo hapo uweze kutuambia ni sehemu gani utakapoizindulia na itakuwepo lini?
Natarajia kuzindua ni Jumapili ya tarehe 11 mwezi huu wa 6, ndipo ambapo nategemea kuzindua. Nitazindulia katika kanisa la TAG au Tanzania Assemblies of God, liko Kimara pale kituo cha Korogwe, unaingia ndani ndani kidogo, ndipo ambapo kanisa hilo linapatikana. Lakini pia nimealika waimbaji wengi ambao watakuwepo kwenye huo uzinduzi, akiwemo Boni Mwaitege mwenyewe, nimemwalika kwamba awepo kwenye huo uzinduzi na ameniahidi kuwepo. Lakini pia yupo Faraja Ntaboba ameniahidi kwamba atakuwepo. Lakini pia yuko Andrew Kiwero ameniahidi atakuwepo. Lakini pia yuko Mama Vanessa Sanga ameniahidi atakuwepo. Neema Jekonia ameniahidi atakuwepo. Lakini kuna kwaya za KKT pale Korogwe zitakuwepo, na kwaya za KKT Mavurunza na kwaya nyingi za FPCT Manzese. Nimealika kiujumla, nimealika waimbaji wengi na kwaya nyingi ambazo zitakuwepo siku hiyo, na hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Kwa hiyo nimeondoe wasiwasi mtazamaji anayetazama kipindi hiki kwamba anawezaje kufika kule, labda kiingilio kitakuwaje? Hapana, yeye tu labda kama anatokea mbali afike mahali hapo, aweze kufika hapo kanisani na hakutakuwa na kiingilio, itakuwa ni bure kabisa. Ni kuanzia muda wa saa 7:30 mchana tutakuwa tukianza uzinduzi rasmi.
Okay, lakini naweza nikasema kuwa nimesikitika sana, maana ametaja orodha ya watu wengi, lakini sijaona eti host Consolata Florence naye atakuwepo. Jamani, na imani hata watazamaji wanatamani siku kutoka kuweza kuenda kuniona. Na imani nasi katika watu ambao tunaoendesha kipindi hiki cha Art and Talent Show tutapata mwaliko.
Na ndiyo sababu pia ambayo imenifanya kuwepo mahali hapa. Lengo pia ili nipate kualika na nyie muweze kufika katika shughuli hiyo ya uzinduzi. Karibuni sana.
Okay, nashukuru nami nakwambia nasi tutakuwepo siku ya tarehe 11 Jumapili mwezi wa 6. Mtazamaji, sio kitu cha kukosa. Kwa kumalizia tu, Mwinjilisti Boaz, hii DVD yako na imani inapatikana kwa kiasi gani au unazitoa bure?
Kitu ambacho naweza nikasema kwamba zinapatikana, lakini kwanza namwalika mtazamaji wa kipindi hiki aje kwenye uzinduzi, ndipo kwa mara ya kwanza zitakuwa zinapatikana. Lakini baada ya hapo kama hatopata neema ya kuja kwenye uzinduzi, anaweza akazipata, kwa sababu na mpango kwamba nikishazindua tazipeleka sokoni, kwa madukani zitakuwepo kwa bei zile za DVD zinavyopatikana kuanzia 5,000. Wakati mwingine labda akikutana na mimi naweza kumuuzia hata chini ya hapo ili kuendeleza huduma. Na kitu kingine labda kwa watu ambao wanaweza wakahitaji huduma yangu popote, mimi napatikana kwa mawasiliano ya namba hii ambayo inapatikana iko hewani muda wote, unaweza ukanipata ni 06 29 76 36 76. Labda nirudie tena mawasiliano hayo ni 06 29 76 36 76. Naitwa Mwinjilisti Boazi, karibu sana. Mungu akubariki.
Ni siku yako ya pekee mtazamaji ya kwenda kupokea huduma hiyo kutoka kwa Mwinjilisti Boaz, kwa maana yeye anafanya kwa kujitoa na anatoa huduma hiyo kwa jamii ili mradi kuweza kutambua ya kuwa kwamba kuna Mungu na mtambue ya kuwa katika maisha haya lazima utambue na kujua kwamba umetoka wapi na unaenda wapi pasipo ya kumsahau muumba wako. Ulikuwepo na mimi mtangazaji wako Consolata Florence katika kukuendeshea kipindi hiki cha Ndani ya Bongo, na nilikuwepo na Mwinjilisti
Boazi John Lekako.
Okay, katika kukupa mengi yaliyokuwa yanaendelea katika kipengele hiki cha Ndani ya Bongo. Nikutakia utazamaji mwema wa segment zingine ambazo zinaendelea katika kipindi hiki cha Art and Talent Show, kwa maana hapa sio mwisho, bado tunaendelea na Double Crossing. Usitoke.